Yanayoanzia na herufi T.
Ah, twenzetu.
Subiri kwanza nitizame kwanza.
Kama sogea kama unajua. Tango ya nyama.
Tango. Nini sasa?
Sasa mimi sijui, sina kwambia ufikirie. Jezi la kusubiri hapa kwanza iangalie. Inatulia.
Mimi naitamani.
Haina noma. Jibu sasa. Watu wanakuangalia sasa hivi.
Naona.
Mungu wiso mwangu sana wadada wamejikosea jezi mwenyewe au tupate kutembea.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Bado wali gani tena mtazamaji wa Baba Lao TV? Ni siku nyingine tena tumeamka tukiwa salama, tukiwa na afya njema. Unajua nyumba bora inaanza na usafi asubuhi. Oh, kikubwa jaribu ku make sure una subscribe, pia jaribu kutama chicken, tutakuwa umetisha sana. Today tunaendelea na ile tena mchango wetu ule. Eti mchango. Vitu ni vingi, mambo ni mengi. Dunia iko speed sana. Tunaendelea na ile kitu kile kimoja kile kia mtaa kwa mtaa na Baba Lao TV, na usisahau, unajua kila mtu anajua kuwa mshindi wetu anajishindia jezi kama hizi hapa. Pia hata na kisa cha hela anapata kuondoka nacho. Ule wote ule atakayewezia swali ama atakayepatia swali atakayeulizwa kutoka kwenye siri za Baba Lao TV. Oh, enjoy nasi, furahi nasi. Oh, kikubwa sana ukisogelea Baba Lao TV uwezo ukahangaika, uwezo ukakosa stress. Oh, acha tuenzetu. Tupate kupiga nayo story mbili tatu hapa tupate kujua tunaishije. So hivyo, oh, kikubwa na kwani ile kukaza macho na kikubwa tu naamini kamera. Kwa maana zangu mambo vipi?
Poa kaka mzima.
Kibosi eh?
Kibosi.
Sijui unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Unaitwa Feti. Kutoka upande gani?
Mimi nipo school.
Asku. Sasa hapa ni Baba Lao TV na hapa niko na challenge ya swali yangu moja, ukiweza napata kukupatia jezi moja hapa kama zawadi. Sijui upo tayari?
Iwe kaka.
Kweli? Haki ya Mungu. Swali yoyote tunakupatia swali moja tu ndogo tu, ukiweza nakupatia jezi.
Haya basi.
Basi nataka nikuulize kama hivi chicken pox hivi ni chakula gani?
Nini kwanza?
Chicken pox
Chicken pox. Si kuku.
ni chakula gani?
Nyama.
Ni nyama. Chicken pox. Unaamini hivyo? Sijui sasa nakuuliza unaamini hivyo?
Mimi naamini hivyo.
Umefeli.
Nimefeli.
Umefeli.
Ah kaka.
Hapo fikiria kidogo tena.
Nifikirie. Chicken nini?
Chicken pox.
Chicken pox. Ah, jamani. Kaka. Nyama kuku.
Sio nyama.
Nini sasa?
Sasa mimi sijui, sina kwambia ufikirie. Jezi la kusubiri hapa kwanza iangalie. Inatulia.
Mimi naitamani.
Haina noma. Jibu sasa. Watu wanakuangalia sasa hivi.
Naona. Sielewi swali kaka.
Basi tuseme mimi sio mchoyo, sio hivyo. Umefeli mwenyewe. Basi nikutakia tu uangaliaji mema wa mechi.
Nimefeli.
Mimi sio mwongo, mimi sio mwango sana, wadada wamejikosea jezi mwenyewe au tupate kutembea.
Asante.
Okay. Kwa kikubwa hapa niko na blaza sasa, unajua tu ni kile kitu kimoja kia maswali za mtaa kwa mtaa, tupata kukutana na blaza hapa. Kwa blaza mambo kibosi.
Poa. FA.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Juma.
Juma.
Yeah.
Kutokea wapi?
Ah, yeah.
Ah, Umeshaoa?
Bado.
Kwa nini?
Ah, sitaki tu.
Sasa hapa ni Baba Lao TV tena, hapa nina maswali mawili, ukijishindia maswali mawili na kupatia shilingi 5000 au unachagua jezi yoyote hapa kama zawadi. Upo tayari?
Uliza tu.
Na noma. Hivi kwa nini watu wanene wakivaa viala huwa zinawabana sana?
Rudilia.
Hivi kwa nini watu wanene wakivaa viala huwa zinawabana sana?
Sawa, hiyo ni wanene.
Kingine?
Wana mwili kwanza, wana nyama nyama. Inabidi je na ibane kabisa ngo.
Na noma. Hivi viala unajua maana yake nini?
Nini?
Viala unajua maana yake nini?
Vijana.
Viala.
Vijana. Ah, sijui.
Au tuseme ni kwa nini watu wanene wakivaa viala huwa zinawabana?
Kwa vijana nini?
Mimi sijui niko hivi. Kaka 5000 isiachi yende.
Vijana. Ah, sijui.
Sasa mimi sina shida, sio shida.
Ah, nimesha.
Basi ila noma mwanangu, pamoja familia kikubwa sana.
Haya.
Kwa mimi sio mchoyo, wa blaza amejishindia mwenyewe 5000 imempita hivi. Chaba. Ndio bana, vipi hali mtazamaji wa Baba Lao TV, tunaendelea tena kitu kimoja tu kile kile kia story kwa mtaa. Acha nifuate madada hapa nipige nao story mbili tatu hapa tupate kujua tunafanyaje, tupate kujua tunaishije. Na kitu kimoja na maswali yetu ya mtaa kwa mtaa. Atakayejishindia usisahau ana jezi nono ya kama gift kutoka kwenye series za Baba Lao TV. Dada zangu samani kidogo. Samani kidogo. Habari za saizi? Vipi hali?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Maya.
Maya. Vipi na dada yangu unaitwa nani?
Eliza.
Fanya wangu nishikie jezi kidogo kwanza. Ya hiyo jezi yetu hapo tunaitoa kwa maswali mawili unajipatia kama zawadi kutoka kwa sisi za Baba Lao TV. Upo tayari nikuulize hata swali mbili tu? Ukizipatia unapata zawadi nono hiyo ya jezi yako. Niulize. Kana ndo dada yangu. Hapa kuna swali yetu ya kwanza inasema ni hivi. Naomba unitajie matunda matano Yanayoanzia na herufi T kwa sekunde 20.
Yanaanzia na herufi T.
Ah, twenzetu.
Subiri kwanza nitizame kwanza.
Kama sogea kama unajua.
Tango.
Tango ya
Tango, tikiti, tufaa,
tufaa.
ton.
Kwa sekunde 7 zimebaki.
7 tu.
Yeah.
Ah, ilo tumeshinda.
Hayo tumeshinda kweli.
Imeisha. Zawadi kweli kupita vile dadangu, ushachukua jezi hapo iko chini.
Ya tatu mimi sijui.
Awe juu. Dada, tuende nawe na swali letu moja, labda unaweza kujipatia sio hivyo? Ni swali moja tunaona kuuliza ya kwako. Uko tayari?
Uliza.
Ya, hivi kwa nini watu wanene wakivaa viala huwa zinawabana sana?
Kwa sababu wana mwili mkubwa.
Kumi kwa sababu na nini?
Wana mwili mkubwa.
Tuseme umefeli na wewe dadangu. Sio hivyo?
Kwa sababu kwanza ni size ndogo.
Size ndogo.
Ndio. Alafu wao wana mwili mkubwa.
Kingine?
Kwa hiyo wanakwenda kuvamia ile size ndogo.
Size ndogo. Hivi unajua maana ya viala?
Amna.
Sasa kwa nini sasa zinabana watu wanene?
Siwezi jua.
Kikubwa dada mmejishindia. Naomba jezi yangu. Naomba jezi yangu. Mmefeli swali langu. Nashukuru, sisi niwatakia safari njema, sio hivyo? Kwa kitu kikubwa tunazidi kuanza na stories za mtaa kwa mtaa. Oh, kikubwa wewe fanya kaa chonjo tuna Baba Lao TV upate kujipatia raha, na kama unaweza kama swali yote unayo jibu yake, wa drop chini hapa kwenye comment, itakuwa ni unyama sana, itakuwa umetisha sana. Labda hiyo zawadi inaweza kukufikia kwa njia yoyote ile kutoka kwenye Baba Lao TV. Kwa hapa kama nilivyowaambia, hapa kuna zawadi ya shilingi 3000 mkipatia maswali yangu mawili. Sio hivyo, mko tayari?
Uko tayari ya.
Mko tayari?
Yes.
Vipi wewe?
Kama kawa tu.
Yes, hapa ni swali letu la kwanza inaenda kama hivi. Nawapa sekunde 10. Nyote watatu hivi, sekunde.
Yaani za kufikiria.
Fanya kwa kusogea kidogo kakangu. Sogea kidogo tu hivi. Sogea tuenee tu hapa mbarano, sio hivyo?
Yeah.
Yale hapa nawapa sekunde 10. Unaelewa?
Ya.
Mtajie kwa haraka haraka matunda 5 yanayoanzia na herufi T.
T.
Yeah. Mpo tayari?
Ya.
Haya. Haya, tuanze tu.
Tikiti.
Ndio.
Tango.
Tangu oya twende.
Zote
Twende twende.
Yaani tunasaidiana mawazo.
Sekunde zetu zimeisha, sio hivyo?
tikiti.
Swali letu la kwanza ushafeli, sekunde zimeisha.
Wege.
Sio hivyo?
Sana yani.
Sasa unaweza kunazembea vipi sasa wewe? Ungepatia?
Yaani no, yani unajua hizo swali ni ngumu kidogo kwa sababu yeah.
Ni ngumu kidogo. Basi tujaribu kwenye swali ya pili, sio hivyo?
Mimi kwa matunda ambazo najua zinaanza na tini mawili tu.
Ingekuwa
Ndio unavyojua wewe.
Tikiti na tango basi.
Basi kitu kibwa ndivyo kuishi.
Sijui na
Ila hela kaka, umekosa hela.
uliza la pili kwanza, labda tunatoka fanya.
parachichi.
Sasa la kwanza ushafeli, au tujaribu na la pili tu.
Tujaribu na la pili kwanza.
Hizo zinaanza.
Haina no.
Zote tapelewa.
Swali yangu ni hivi.
Yeah.
Sio hivyo? Swali yangu ni hivi. Hivi kwa nini watu wanene wakivaa viala huwa zinawabana sana?
Kwa
Wakivaa
Viala huwa zinawabana sana watu wanene.
kwa sababu unene wao.
Vipi wewe kaka?
na kufuatana na mwili unaona.
Ndio. Swali ngumu sana.
Swali iko ngumu sana kabisa.
Sio hivyo? Unaamua tu hela kuskip hivi usipate bingo tu ya shilingi sasa hivi.
Yaani hapo. Iko ngumu kabisa.
Ngumu. Vipi wewe mwanangu, na comment yote?
Kusema tu hiyo, sababu tunafuatana nguo kutanuka kwake na ukiingia kwenye mwili kama iko size na ule mtu lazima ikae size. Sababu kama ile nitanuka mtu mnene akivaa lazima mbana ichei.
Mmefeli wote, sio hivyo? Mmefeli wote.
Yaani hapo tumefeli kabisa.
Basi niseme niwatakie siku njema, sio hivyo?
Asante.
Kibozi sana ndugu zangu. Pamoja.
2025 ndiyo tofauti yetu.